Yora, mambo ni aje kwa mjanja unaotucheki sasa hivi online right now. Kama hujasubscribe basi muda wako muafaka wa kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa na video kali zaidi hapa hapa D Empire TV. Nikukumbushe kitu kimoja, hiki ni kipindi chako cha Kitochi kupitia D Empire TV. Leo nipo na vichwa vitatu kama unavyoona mimi mwenyewe wanne mzee. Kuna bonge la mada itakuja kwako. Niambie mambo vipi mzee?
Fresh.
Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Alphonse aka Baja lao Gavana Singa 50.
Singa
Singa 50.
Jina langu mimi naitwa Omari Juma Mkumba,
au na AKA?
aka naitwa Zumo, Zumo wa Zuluma, au kipenda naitwa Zumo Zumo.
Zumo wa Zuluma.
Bwana, my name unaweza kaniita Chigwe Sabiti Chikala aka unaweza kaniita Double C from TZ.
Double C.
Yeah, from TZ bila kusahau.
Bwana, nisijisahau, niite WEEZYD, niite WizD kijanja zaidi katika kipindi chako cha Kitochi. Leo tumekuletea bonge la mada, lakini mada ya leo na wewe unahusika. Unahusika kivipi? Dondosha comment hapo. Namna gani vipi? Mada inasema hivi: kwa nini mzazi mmoja atakapofariki kwenye familia, hususani mzazi wa kiume, watoto kimbilia kuuza mali? Kwa nini mzazi mmoja akifariki, hususani mzazi wa kiume kwenye familia, watoto au vijana ukimbilia kuuza mali? Swali lipo hivyo. Kwa hiyo nawe dondosha comment tujue tufanyaje. Kijanja zaidi.
Nianze na mimi au
Wowote yule, wowote yule.
angoja aanze mheshimiwa?
Yeah, tuende hivi. Hatu zetu.
Mimi bwana, nachoona huo ni uelewa.
Ya. Uelewa kivipi?
Uelewa wa kijana huyo, kwa sababu mzee katafuta mali hususan nyumba, kafanikiwa kujenga kiwanja, ana mashamba pale. Kwa mimi ninavyoelewa ni sehemu ya kukutana watoto endapo kutakuwa na tatizo. Aidha tupo watatu, mzee mmoja akafa, pale ni sehemu ya kukutana kwenye matatizo. Ila kama maisha nafaiti maisha kivyangu vyangu. Lakini sasa haitokei akilini, mimi natoka hapa naenda kutafuta maisha nyuma huku, kwenye akili yangu inakuja eti pale baba ana kiwanja, au nikishindwa huku narudi nauza. Na hizo namuombea mzee afariki, nirudi nauza. Huo ni uelewa.
Kwa hiyo uelewa mdogo au
Siwezi kusema ni mdogo kwa sababu akili zimetofautiana.
raha, tumekupata mzee wa baja. Wenzetu hapo Zumo wa Zuluma.
Mimi kikubwa nachosema, yani kama mimi nipo mimi na mke wangu tunahangaika maisha haya, Mwenyezi Mungu aje akatujalia tukaja tukanunua hata kiwanja au tukaja tukajenga nyumba, tukawa na mashamba. Leo hii mimi kaja kufariki, watoto wangu mimi wakaanza tena kutaka kuuza zile baadhi ya mali zangu. Yaani kwa mimi naomba ni serikali watoto wenyewe kwanza wafungwe. Haiwezekaniki mimi nikahangaika, mimi na mke wangu tukahangaika kutafuta, alafu mimi nikaja kufariki tena wao wakaenda tena kuuza zile mali, na wakati mama yao bado yuko hai.
Sawa, serikali ipo, mke yupo, lakini tunachotaka kufahamu kwa nini eza ugumu wa maisha, yani ndo kama wewe ulivyosema ni nini, yani kwa nini yani inapelekea vile, yani ndo vyuma kama anavyosema au vipi yani?
Yaani kutokana ni uzembe tu wa utafutaji. Ni uzembe tu wa utafutaji na tamaa, mwingine kutaka labda nyumba kachukulie mkopo benki.
Uzembe.
Yani anamlagelage mama, yani anataka ni uwepesi, na wakati wa juu mwenzake aitafuta vipi?
Maisha mabano.
Ni uwepesi tu wa maisha, anataka tu kufanya uwepesi, nyumba ataenda kuchukulia mkopo benki, atamshauri kama alikopo watatu wanne, wataanza kutumia njia hiyo. Yani vijana sasa hivi yani vijana sasa hivi hawajatulia, yani kwa kifupi wapo silencer kama generator.
Mapepe.
Yani hawajatulia kabisa yani.
Zetu double C.
Bwana, mimi naweza nikaongea kitu kimoja.
Kwa nini
Kwanza nataka nishukuru kwanza kuingia katika kipindi hiki, kipindi cha Kitochi. Naamini kinaelimisha watu wengi sana.
toche studio hizi hizi za Masekelepa studio?
Bwana, Masklepa Studio. Bila shaka nadhani mimi napenda niwashukuru kwanza Masklepa Studio. Sawa eh? Na nishukuru pia kipindi kwa kunitafuta mimi pia. Hiyo mada mimi naona imenigusa vizuri sana. Mimi na point karibuni kama tatu zilizopungua. Point ya kwanza, kwa faida labda ya mtazamaji, nikumbushe tu mada kwamba kama inavyosema kwamba hivi, Kwa nini mzazi sana sana mzazi wa kiume anapofariki watoto huwa wanapenda kukimbilia kuuza nini? Mali.
Mali ya.
Bila shaka, bila sijakosea nadhani. Mimi nadhani kuna sababu zisizopungua kama tatu. Sababu ya kwanza, kwa nini vijana wanakuja kuuza hii kitu kama hicho? Kitu cha kwanza wanachokiona wao, nguzo kama ya familia ambayo mwenye uchungu wa mali, umenielewa kitu kama hicho, anakuwa tayari ameshaondoka. Usimamizi pale unakuwa hefu. Kitu cha pili, pointi ya pili, umenielewa? Baada hapo nitakuja kukutetea moja by moja. Kitu cha pili kinachofanya wao waje kuna nio ili wauze zile mali ili kuepusha mgogoro katika mfumo wa maisha.
Mgogoro kivipi?
Mgogoro kivipi sasa? Naanza kuelezea. Ina maana kwa mfano kama mzazi mwenye uchungu kabisa, si ndo baba alotafuta zile mali. Kwa mfano kama mama yeye ndio atabaki, sawa, ataachiwa zile mali. Mama tambua kabisa huwa hana zamana. Umeelewa? Muda wote anaweza akaolewa na mtu mwingine. Akishaolewa na mtu mwingine, zile mali inabaki pale na nani? Ina maana kwa mtoto mwingine labda alikuwepo Dar es Salaam, alikuwepo nani, anakuwa anafanyaje? Anaponia donge pale. Anaweza, kwa hiyo wale wengine watakuwa na wasiwasi, anaweza akaja mmoja akageuka akauza pale, afu wengine wakakosa. Ili kuepusha hilo, wanataka wauze kwa pamoja ili wagawane kila mmoja anabaki na ili wagawane kila mmoja baki na nini na share ya kwake.
Mike, Mike, Mike.
Na pointi ya tatu, watu wanauza kwa sababu nyingine. Sababu ipi? Sababu ni ugumu wa maisha. Unakuja kukuta baba kweli kafariki, aliweza labda kutafuta kiwanja, aliweza labda kutafuta mali, mashamba, nini na nini, lakini katika kuzaa labda kazaa watoto 7 au 8. Umenielewa vizuri? Ndani wale watoto hakuna hata mtoto mmoja ambaye aliweza kumtengenezea misingi mizuri katika maisha yake. Unakuta mtu kweli kaenda kuishi Dar es Salaam kutafuta maisha, katika harakati za kuhaso kaaso muda mrefu sana. Umenielewa vizuri eh? Lakini nothing succeed. Yaani hamna alichokifanya, alichofanikiwa. Leo na kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo kule kwa sababu maisha yameshakuwa magumu, japo anakaa kule muda mwingine unaweza kushangaa bwana Wisdom, mtu anaombea bwana baba aondoke. Umenielewa bwana? Ili hata kama hatopata kikubwa, lakini ndani labda ana viwanja vitatu baba akiuza hawezi kukosa hela hata laki zake 3 4 5, akanunua uwanja akaanza maisha yake yeye pia. Umeelewa? Kwa hiyo sababu mojawapo wazee wenyewe kwamba wanashindwa kutuandalia misingi watoto wetu sisi. Kwa hiyo unakuta kama baba atakufa, mtu anawaza moja kwa moja dikawai kule pauzwe, pakisha uzwe tugawane, kila mmoja akapata hata hisa yake pa kukaa. Ina maana tukisema pale tuache kwa wote, hatuwezi kukaa wote pale kwa pamoja, hapata unisaidia mimi. Umeelewa? Kwa hiyo sababu mojawapo hiyo ndo kama hiyo.
Huyu anataka kuongezea.
Bwana mimi naongezea bwana. Huyu jamaa anaona huyu.
Kitochi.
Huyu jamaa huyu amwamini kwanza mzazi wake.
Mzazi wa kike.
Mama yake amwamini.
Wakati yeye kalelewa tumboni miezi 9, umenyonya ziwa lake, afu leo unauza mali unamwachia ataabiki.
Wewe kwanza umekaa tu, umekaa tumboni. Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi naona huyu kuna jamii kwanza hafai. Kikubwa ndio iko. Maana yule ni mzazi wako akulea wewe. Mpaka umetafuta zile mali, umesomeshwa, umeenda kujitafutia huko, ukasikia baba yako kafariki, ukarudi kwenye msiba. Ndani ya miaka 3, miaka 4 ile swala msiba limeshaanza kufutika futika tena wewe katika maisha yako imekuwa magumu huko, unakuja tena kuchukua mikopo kwenye nyumba au kwenda kuuza mashamba. Hivi je, ungekuwa wewe ndo umefariki sasa, wewe unaona hiyo iko sahihi kweli?
Mimi nasema hivi, sikiliza bwana. Hakuna siku zote mtoto anayemkataa mzazi wake, hata siku hii moja. Na mimi natambua kabisa wajibu wa mzazi wangu ni nini. Umenielewa vizuri eh? Kikubwa nachohangaika natafuta way jinsi gani nimsaidie pia mzazi, kwa sababu nafanya hivi sio kama namteketeza mzazi wangu, hapana. Hata kama nitapokaa nitakapopata kidogo, lazima mimi nitakuwa na jukumu la kumsaidia mzazi wangu. Umenielewa vizuri? Nachoepusha pale ni mgogoro. Ina maana kama baba kafariki, mama yupo, tambua mama hawezi kuangalia mali zile muda wote. Umenielewa? Kinachotokuja kutokea pale, mama atatafuta njia yake sahihi ya kuendeleza maisha yake, atamtafuta mume, ataolewa. Nani anaiangalia pale? Ina maana hakuna. Ina maana tutakavyouza tunaepusha mgogoro. Mama atakavyoenda kule pembeni, wengine wale labda na wadogo zangu wapo hapo watakuwa wanapawazia pale. Watakuja mimi labda mimi niko dawa, wanakuja wanapiga hela kimya kimya. Kwa nini tusiuze mapema?
Kitu hiki kimoja. Mzazi mmoja atakapokufa au atakapofariki, anabaki mzazi huyu. Yule mzazi mmoja ndiye aliyotafuta mali na mwenza aliyofariki, ambaye yeye pekee ndo kitakuwa kichwa. Sawa? Lakini mbali ya hapo kuna msimamizi wa mirathi, lazima familia imchague. Kama familia labda ilikuwa bi mdogo na bi mkubwa, wakae wanamchagua msimamizi. Yeye msimamizi wa mirathi ana tuseme ana jukumu la kuuza, kufanyaje mpaka nyinyi mpatane. Umeona? Kwa hiyo kutoka msimamizi wa mirathi Kwa mfano labda eneo kubwa mjini, ya mnasema jamani, sisi tuna mama yetu, sawa, huyu mwenzetu, haya majengo yakodishwe, kodi achukue mama tu. Lakini hilo kwa wewe ni uwazi, unaona bora uze. Kwa mfano labda kuna eka 7, mpo watu 7, eka moja inauzwa milioni 1, milioni 7. Wewe ukipewa milioni 1 inafanya nini? Si mamako utamsaidia nini? Utamsaidia nini? Si bora muache mkodishe, ili sasa kinachopatikana kiende kwa mama.
Milioni 1 usiseme kama hito nisaidia. Kwani milioni 1 kwa maisha yetu ya labda ya sasa hivi huwezi kupata uwanja sehemu?
Eka moja, sikiliza, eka moja, wewe unataka changie. Eka moja, eka hii ukikodisha ni 100,000. Sawa? Eka 7 ni 700,000, ambao kwa kila mwaka mzazi anaweza akapata 700,000. Au mnaweza kusema bwana mama, wote utachukuaga laki hizi, sawa? Inakuwa 700,000. Sisi hapa laki zao zote mnamwachia mama. Nyinyi si wanaume, mwanaume mna fight. Lakini mkiuza haya milioni kadhaa ya siku chache tu inaisha. Alafu kingine, mzazi wako wewe hajauza mali za babu yako. Yaani wewe umeletwa duniani, mzazi ana jukumu wewe la kukutengezea maisha kwenda shuleni, urithi mambo mengine.
Aha.
Ukishatoka shuleni, umefeli, umefaulu, umekuja mtaani, kuna kazi nyingi.
Aha.
Jamani, sisi tunaishi wewe
Sasa kumbe unafahamu. Sasa kumbe unafahamu. Sasa swala linakuwa vipi? Unakuja kukuta mzazi hakuna alichokitengenezea, afadhali yule hajalithishwa.
Kwa hiyo unamkomoa, kwa hiyo unamkomoa.
Sijamkomoa. Tambua na pointi ya tatu kwamba ni ugumu wa maisha kinachofanya iwe hivi.
Lakini tuna
Angalau upate chochote na wewe angalau ufikie hatua nzuri. Umenielewa kitu kama hicho? Ehe. Kipindi hicho mama ndiyo tutampa zile, lakini mama tambua yule ni mtoto wa kike. Umenielewa? Bado ni mtoto wa kike. Bado atapata msaada mwingine. Mimi mtoto wa kiume, mimi mtoto wa kiume nimezaliwa pia na majukumu tena mengine, kuna wengine.
Huyu amwamini mama yake huyu.
Sasa si kumwamini mama, mimi naongea vitu ambavyo vyenye msingi.
Twende huyu tusiwe anaongea nini? Muda wetu unatukata.
Umenielewa vizuri? Mimi naongea vitu ambavyo vyenye msingi, vyenye vilivyokuwa sahihi kabisa. Tuwenzetu.
Wewe unasemaje? Jazia tofauti na ile ya kwanza. Wewe unasemaje?
Da, hii balaa.
Yera, tulia upate mambo mengi sana kupitia kipindi chako cha Kituchi.
Bwana, kijana mwenzetu wewe una mapungufu.
Kivipi yani? Hapa tunaweka mambo sawa.
Unajua cha mtu ni cha mtu. Sawa? Kiatu cha Bwana Zumo mimi siwezi nikakipigia hesabu
Chake.
mama, hata kama Maria Kionga katafuta yeye. Ila mimi inabidi nijue jinsi gani ya kumsaidia mama, yani kulipa, siwezi kulipa kwa mambo ya mama.
Sio mpokonye tena bidi. Sio mpokonye alichokuwa nacho.
Inabidi nijazie.
Ujazie.
Lakini sipaswi mimi kumjaji yeye eti hapa ataenda kuonga, hapa patabaki na nani.
Lakini si utakuwa na msimamizi wa mirathi.
Hata kama akionga ile ni ya kwake. Na ugumu wa maisha, hata ukiuza pale haya milioni 1 unafanya nini? Milioni 1 wewe kimfano mpa milioni 1 sasa pap unafanya nini? Kijana wewe mwenyewe unabidi ufaiti maisha yako na umwangalie mzazi wako. Kama unamwona mzazi wako ana myumba kimaisha, wewe ni jukumu lako la kumrudisha kwenye maisha, lakini wewe sio jukumu lako kuja kumkandamiza.
Sasa maisha ya mzazi yako yako.
Ya kwako ya kwako. Na ukija kupigia hesabu takwimu, wewe tokea mimba miezi 9, kama wewe mama ule wewe kijana mwenzetu umwamini, mpaka amekulea, mpaka umekua, mpaka yani haya, achana na ziwa mengine tunayaacha.
Umenyonya ziwa lake miaka 2.
Sawa, amekubeba mgongoni mwake, mangapi wewe aliyokufanyia? Kwa hiyo wewe una majukumu ya kumrekebisha mzazi wako. Kama hajajenga, anaishi kwa nyumba ya nyasi, umjengee. Ana nguo, umletee. Anafikiria kuuza ile sehemu, unamliwaza. Lakini wewe usiwe kigezo cha kuja kumkandamiza. Haya, unauza, kaachika kwa mwanaume, anarudi wapi? Na sasa hivi watoto wetu, watoto madada zetu, ina maana wake zetu, sisi kukaa na mama mkwe, kampenda siku moja, siku ya pili utasikia maneno. Yule inabidi wewe umtengenezee mazingira awe kwake, wewe msaada upeleke kwake.
Kuona
Lakini si wewe aje kukaa nyumbani kwako aanze kupishana mlangoni, mke wako katoka chooni na mama anaingia.
mamako atoka chooni na unaingia.
Hicho kitu hapana.
Mimi napinga.
Bwana, kuna majibu tofauti, lakini I hope comment. Wewe unasemaje?
Mimi bwana anachomwambia huyu jamaa huyu kikubwa zaidi, haya maswala sijui ya sema nani mtu wa polisi nini msimamizi.
Msimamizi wa mirathi.
Hapo kwanza haina haja msimamizi. Haiwezekaniki mimi na mke wangu tukahangaika na maisha, tukaja tukapata Mwenyezi Mungu atusaidia kidogo, tukapata riziki zetu za kuendesha maisha hapa, tukanunua labda kiwanja hii, tukanunua labda gari, tukanunua nini. Mke wangu kipindi ninavyohangaika, tunahangaika mimi na mke wangu, hata yeye msimamizi wa mirathi hajakuwepo na hatujapangilia si mali zangu atasimamiaga nani si nani, hamna. Zile mali za watu hawa wawili, akiondoka mmoja abakia nani?
Mwanamke au mwanaume
Mmoja. Sasa yule mmoja yule atakaobakia huyo ndio atakaa na wale watoto, atawaambia wewe kama ulikuwa unasoma utaendelea kusoma, wewe ulikuwa unafanya kazi yako endelea kazi yako.
kwa kutumia mali za mzee.
Ehe. Kama wewe utapatiwa shida huko, utakuja kwa mama mwenzako, mama, mimi bwana mwenzako nipungukiwa hiki na hiki. Kama na uwezo, kama atakuwa na hela au kama ana hela, sasa yeye ndio jukumu lake. Hata kipindi baba wao walivyokuwepo, kwa kipindi wakiwa na shida, mzazi wako anauza kitu fulani anawasaidia. Sio wewe tena mtoto anze tena kung'ang'ania. Oh mama tukauze sijui shamba la kule. Oh sisi tukafanya hivi na hivi. Kwa hiyo wewe kijana mwenzetu unatakiwa wewe utafute.
Mimi na swali kwako Bwana Zuma. Unavyoanza maisha wewe na mkeo mnakuwa wawili au na mtoto.
Sawa.
Kipindi unampa ujauzito manake unajizatiti.
Sawa sawa.
Kile kiumbe kitakachokuja kitakutegemea wewe kwa kila kitu.
Sawa sawa.
Umekileta. Sawa? Umepigana maisha, umepata kiasi sehemu. Lakini kumbuka umekileta kiumbe duniani. Wewe ndo unapaswa ukitengenezee maisha, msingi wa maisha.
Sawa sawa.
Labda shule hujamsomesha, umefariki, hali ngumu. Kwa nini asiuze kile kidogo akajikimu? Maybe anaweza akafanya vizuri akaja kumsaidia mama yake kuliko kukaa kaa tu. Kwanza hujamtengezea maisha, hali ngumu. Wewe unafikiri atafanyaje? Awe jambazi?
Kwa hapo umeongea swali moja zuri sana. Kwa hapo kama ulivyosema kwa madao kama hiyo, mtoto kwa kutoa kuzaliwa kafikisha labda miaka 5, wewe mzazi kwaja akafariki.
Yeah. Mkubwa fariki mkubwa.
Kwa jukumu hilo sasa kuna wengine ni njemba kabisa.
Nazungumza bora, mpenzi mtazamaji wa hiki kipindi au TV yako D Empire TV, najua umevuna mengi. Leo nilikuwa na vichwa vitatu, Baja, Zumo na Double C. Kila mtu kaongea kile anahisi yeye kipo sahihi. Wewe unasemaje kwa upande wako? Afanyaje au kwa nini? Au sio mwanangu? Yo, tutafute YouTube, nikukumbushe usisahau kusubscribe. Big up sana kwa wale wanaotupa moyo, wanaotusapoti kama Forward, mzee wa matelefoni, mzee wa Tolo Kauje, Madenge, Kiwango. Bwana, tuko pamoja sana. Bwana, tumemaliza.
Oi, sana tu.
Tutaonana katika mada ijayo, mtajua nini tunataka kuzungumzia. Kipindi chako cha Kitochi leo kimemulika hapa, kesho kitamulika kule.
Kama vipi una zoom.
Ihe, baba bila hii iongee tena.
Kama vipi una zoom.